Habari za wakati huu, karibu tena, tuendelee kuhabarishana taarifa mbalimbali. Utawala wa rais wa Marekani, utawala wa Biden unashinikiza washirika wa Mashariki ya Kati kutoa vitisho kwa Hamas katika kushinikiza makubaliano ya kusitisha mapigano huko Gaza. Karibu na ni nafasi yako pia ya kutochea maoni yako kufuatia taarifa za mzozo huu ambao unaendelea huko, vita kati ya Israel pamoja na kundi la wanamgambo wa Hamas, lakini kubwa zaidi ni utawala wa Biden umetumia wiki iliyopita kushinikiza washirika katika Mashariki ya Kati kutoa vitisho maalum kwa Hamas kama sehemu ya kampeni ya haraka kushinikiza kundi hilo kukubali pendekezo la hivi karibuni la usitishaji vita na utekaji nyara ambalo litasitisha mapigano huko ukanda wa Gaza. Maafisa wa Marekani wametoa wito kwa kundi hilo kukubali mapendekezo ya awali ya kusitisha mapigano kwenye meza, wakati Israel na Hamas zimekuwa zikishiriki katika mazungumzo ya nyuma na mbele kwa miezi kadhaa, lakini haijawahi kuwa na kampeni ya shinikizo la kila upande inayoashiria maombi maalum kwa nchi moja moja kama sehemu ya msukumo wa utawala wa Biden. Katibu wa jimbo Antony Blinken amepiga simu karibu 12 na wachezaji muhimu katika eneo hilo tangu Ijumaa, na maafisa wengine wakuu wa idara ya jimbo wamehusika kwa karibu katika juhudi za kila mtu kwenye sitaha. Mratibu wa ikulu ya Mashariki ya Kati Brett alisafiri kwenda Misri wiki hii na mkurugenzi wa CIA Bill Burns alikwenda Qatar kwa matumaini ya kuongeza chachu katika mazungumzo hayo, lakini maafisa wa Marekani wamesalia kwa kiasi kikubwa katika safari hadi sasa, wakitaja unyeti wa kidiplomasia unaoendelea. Jibu la awali kutoka kwa Hamas siku ya Jumatano kwa pendekezo la hivi majuzi zaidi la Israel, kama ilivyoelezwa hadharani na Rais Joe Biden wiki iliyopita, lilionekana kuashiria kwamba mapengo bado yanaweza kuwa makubwa, ingawa ilikaribisha kile Biden alichoweka. Baada ya kuona pendekezo lililoletwa na wapatanishi, Hamas ilisema kwamba ingekuwa kuwa haina misingi chanya iliyomo katika taarifa za Biden. Haitoi usitishaji wa vita wa kudumu, lakini ni muda mfupi na inaruhusu vikosi vya Israel kubaki katika eneo la Gaza, kundi hilo lilisema katika taarifa ambayo walitoa. Bado utawala wa Biden unaamini kuwa fursa ya kufunga mpango huo, afisa mmoja wa Amerika alisema. Chanzo tofauti kilizungumza Alhamisi kwamba Misri imepokea ishara za kutia moyo kutoka kwa Hamas kuhusu pendekezo la hivi punde, ingawa alikataa kueleza kwa undani dalili hizo chanya zilikuwa ni nini. Hamas inatarajiwa kujibu pendekezo la Israel katika siku zijazo, duru zilisema, huku mzozo kati ya Israel na Hamas ukikaribia kuingia mwezi wake wa 9. Maafisa wa Marekani wanazitaka Qatar, Misri na Uturuki kuwasha moto Hamas kwa kutumia shinikizo. Wamezitaka nchi nyingi kutishia kufungia akaunti za benki za wanachama wa Hamas na kubana uwezo wao wa kusafiri kwa uhuru katika eneo hilo. Kulingana na maafisa wawili wa Marekani, mara nyingi wanachama wa Hamas kwa muda mrefu wameweza kufanya kazi kwa uhuru licha ya kuwa ni wanachama wa kundi la kigaidi. Marekani imeitaka Qatar, ambayo inaruhusu Hamas kuendesha ofisi ya kisiasa katika mji mkuu wake, itangaze kwamba italiondoa kundi hilo la kigaidi ikiwa hawatakubali makubaliano hayo, kwa mujibu wa mmoja wa maafisa hao wa Marekani. Baada ya miezi kadhaa ya kuambia Hamas kwamba wanaweza kuhatarisha kufukuzwa, Qatar sasa imetoa tishio hilo, afisa huyo alisema. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje wa Marekani Matt Miller alisema Jumatano kwamba Marekani imeona Misri na Qatar zikitoa shinikizo kubwa kwa Hamas, lakini alikataa kuingia katika undani wa kampeni hizo tofauti na za shinikizo. Tumeona nchi zote mbili zikicheza nadhani jukumu muhimu sana katika upatanishi wa mpango huu, katika kuweka wazi kwamba mpango huu ni kwa maslahi ya watu wa Palestina na kufanya hivyo ipasavyo, Miller alisema. Maafisa wa Marekani wanasema kuwa faragha kwamba Misri inaweka shinikizo zaidi kwa Hamas kuliko ilivyokuwa huko nyuma, lakini maelezo mahususi ya umbali ambao Wamisri wamekwenda katika mazungumzo yao ya faragha na kundi hilo bado hayako wazi. Wanasema Marekani inataka Cairo kutishia kukata njia za kutoka Misri hadi Gaza, njia kuu ya maisha kwa eneo hilo.
Kampeni kali ya shinikizo la utawala wa Biden inaenda sambamba na hotuba ya Biden Ijumaa iliyopita akitangaza kwamba Hamas lazima ikubali pendekezo la Israel kwenye meza. Biden aliweka wazi awamu tatu za makubaliano ambayo alisema wa Israel walipeleka kwa Hamas usiku kabla ya kuzungumza, na mradi Hamas itatimiza ahadi zake, usitishaji vita kwa muda utakuwa kwa maeneo ya mapendekezo ya Israel, kusitishwa kwa uhasama wa kudumu, Biden alisema kuhusu mpango huo. Utawala wa Biden ulikuwa ukimfikiria Biden kutoa hotuba akihutubia umma wa Israel kwa muda, na hotuba ya wiki iliyopita ilikutana haraka kama fursa ya kufanya hivyo. Ilikuwa weekend yenye shughuli nyingi baada ya hotuba ya rais, huku kila mtu akitumia simu akiongea na waunganishaji wa kanda na kuwashinikiza kupata Hamas kukubali mpango huo, afisa mmoja wa Marekani alisema. Huku maafisa wa Marekani wakiwa wamechanganyikiwa kwa kila nguzo wanayoweza kuvuta, kumekuwa na kukiri kwa faragha kwa baadhi kwamba hakuna mpango B wa nini kingetokea ikiwa Hamas itarudi na kukataliwa, ukweli ambao unaongeza uzito wa wakati huu. Kalenda ya kisiasa Marekani pia inasalia kuwa jambo kuu. Maafisa wa Marekani walikuwa na matumaini ya vita hivyo kumalizika mwanzoni mwa mwaka wa kalenda kabla ya uchaguzi mkuu wa kampeni za urais kuanza, lakini huku mazungumzo ya kusitisha mapigano yakisimama kwa njia nyingi, sasa mkutano wa kitaifa wa kidemokrasia ambapo Biden anatarajiwa kupokea rasmi uteuzi wa chama chake sasa uko chini ya miezi mitatu na kuongeza udharura ambao washirika wa Biden wanahisi kama chuki dhidi ya vita itaendelea tu nyumbani. Na sasa wiki moja baada ya pendekezo la hivi punde la Israel kupitishwa kwa Hamas, bado haijafahamika kama kampeni za shinikizo itafaulu. Maafisa wa Marekani wanasema wana wazo zuri la jinsi ya kutoa shinikizo ambalo lingeathiri wanachama wa Hamas ambao wanaendesha shughuli zao nje ya uwanja wa vita huko Gaza, lakini changamoto kuu ni kumshawishi Yahya Sinwar, kiongozi wa Hamas huko Gaza, ambaye anaaminika kujificha chini ya ardhi, kukubali mpango huo. Miller alikiri Jumatano kwamba Sinwar anaweza asione kama ni kwa maslahi yake kukubali mpango huo kwenye meza. Mengi zaidi nitaendelea kukujuza hapa na kukusanya taarifa mbalimbali. Kubwa nini mtazamo wako hiki ambacho kinaendelea, mpango wa kusitisha vita kati ya Israel na kundi la wanamgambo wa Hamas, Rais wa Marekani Joe Biden akiamini ya kwamba kwa mapambano ambayo yamefanyika katika ukanda wa Gaza, Hamas hawana uwezo tena wa kuja kufanya shambulio kama ambalo walilifanya Oktoba 7, na utawala wa Biden unashinikiza washirika wa Mashariki ya Kati kutoa vitisho kwa Hamas katika kushinikiza makubaliano ya kusitisha mapigano huko Gaza. Kwa mfano, wakiitaka Qatar kuambia kwamba watawafukuza. Unafahamu ya kwamba huko Qatar Hamas wana ofisi zao huko, so wanawataka Qatar kuwafukuza huko endapo watagoma kukubali ombi la kusitisha vita. Mengi zaidi nitaendelea kujuza hapa, tuachie maoni yako. Hii ni Uhuru Media Online.